Tunaadhimisha sikukuu ya Visenti wa Paulo, kasisi mungamaji. Tutapata historia fupi ya Visenti wa Paulo. Visenti alikuwa Mfaransa na tarehe ya kuzaliwa kwake haijulikani vizuri. Aliamriwa kuwa kasisi angali na umri wa miaka 20. Siku si nyingi baada ya kuamriwa, alikamatwa na maharamia akachukuliwa hata Tunisia, Afrika Kaskazini, utumwani. Baadaye Visenti alitoroka mpaka akafika tena Ufaransa. Visenti alijitoa maisha yake yote katika kuwasaidia watu na kuwarudisha waliopotea. Baadaye alianzisha chama cha Walazaristi chenye makusudi matatu. Kusudi la kwanza ni wanachama wazidi kuendelea katika utakatifu. Kusudi la pili, wanachama wawaongoze wenye dhambi. Kusudi la tatu, wawasaidie makasisi wengine. Wanachama walikuwa makasisi, wakaitwa kwa jina hilo kwa sababu kwanza lilikuwa kanisa la Lazaro Mtakatifu. Walifanya kazi kubwa sana kuwasaidia maskini na kuwaombea watumwa. Alianzisha pia chama cha masista wa upendo wafanye kazi hospitali na kuwasaidia maskini. Visenti alikuwa mnyenyekevu na mtawa. Alipokuwa mzee alidumu kutoa mashauri hali amekaa kitini pake, akafariki hali amekaa hivyo mnamo mwaka 1660. Hii ndiyo historia fupi ya Visenti kasisi mungamaji. Bwana Yesu apewe sifa. Tunayatazama makusudi makuu matatu ya Visenti: wanachama wazidi kuendelea katika utakatifu, wanachama wawaongoze wenye dhambi, pia wawasaidie makasisi wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapoyatazama makusudi haya matatu, ndiyo ambayo hata kanisa la leo tunapaswa kuyazingatia makusudi haya. Tunapaswa kuwafanya watu wazidi kuongezeka katika hali ya utakatifu, lakini pia tunapaswa kuwaongoza wenye dhambi wapate kumjua Mungu. Tunapaswa kuwasaidia makasisi kwa maana ya kwamba waumini wanapotenda vema katika maisha yao, wanapoishi maisha ya kumpendeza Mungu, wanapoinjirisha kwa karama na vipawa ambavyo Mungu amewajalia, hii ni kazi ambayo wanawasaidia makasisi, na kwa ushirikiano huo ndipo sasa tutaweza kufikia makusudi yale ambayo ni ya kuwafanya watu wamjue Mungu. Na huu kwa namna nyingine unajulikana kama ushirika katika utume. Ushirika katika utume ni namna ya kushirikisha vipawa na karama ili viweze kushirikiana, vyote viweze kutenda kazi hiyo ya utume, watu wakapate kumjua Mungu. Tunapotafakari kipengele hiki cha kuwasaidia makasisi na wengine, kwamba ninyi mlio waimbaji, ninyi mlio wazee wa kanisa, ninyi mlio viongozi na nafasi mbalimbali katika kanisa, ninyi pia ni watumishi ambao pia mnapaswa kutumika kusaidiana na makasisi katika kuwaongoza watu wapate kumjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokuja katika wazo la wiki hii ambalo ni moyo wa ibada, tunautazama huo moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni moyo wa namna gani? Moyo wa ibada ni ile hali ambayo mtu anasukumwa kumwabudu Mungu, si hali ya kuabudu kwa mazoea. Ni hali ambayo inatoka katika msukumo wa ndani, ni hali yenye makusudi maalum ya kumwabudu Mungu. Lakini katika kanisa watu wamegawanyika katika makundi tofauti. Wapo wanaokuja makanisani ili waweze kuonekana kwamba wamehudhuria ibada.
Wapo wanaokuja makanisani ili waweze kufanyiwa mambo katika kanisa, lakini wapo wanaokuja kwa kusudi la kumtafuta Mungu ili waweze kusemezana na Mungu juu ya yale waliokuwa nayo. Lakini neno linatuambia kwamba Mungu ni roho, na kwa kuwa ni roho, sisi tunaomwabudu imetupasa kumwabudu katika roho na kweli. Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 4 aya ya 24. Kama Mungu ni roho, sisi tunaomwabudu tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli, si katika kuigiza, si katika kufanya hivyo ili tuonekane na watu. Tunayafanya hayo ili tuweze kupokea thawabu yetu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Zaburi ya 96 aya ya 9, neno la Mungu linatufundisha kwamba mwabuduni Mungu katika uzuri na utakatifu. Kwa hiyo si kitendo cha kuabudu kwa kufuata wengine kwa kuwa wanaabudu, ni kitendo cha kuabudu tukiwa na kusudi maalum la kusema na Mungu. Inawezekana wengine wanakuja makanisani hawana chochote cha kusema na Mungu. Inawezekana unaleta sadaka yako kanisani lakini huna chochote cha kusema na Mungu juu ya sadaka yako. Lakini kumbe tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli, tutakuwa na kile ambacho tumekibeba, ambacho tunakipeleka mbele za Mungu. Na hiki ndicho tunachokiona kwa Vincent kwamba amebeba makusudi haya matatu. Kwa hiyo katika kumwabudu Mungu kwake, lakini anaomba makusudi haya matatu yaweze kutimirika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Je, na wewe una makusudi gani uliyoyabeba juu ya kanisa la Mungu? Una makusudi gani uliyoyabeba kwa ajili ya jamii yako? Una makusudi gani uliyoyabeba kwa ajili ya taifa lako? Una kitu gani unachopeleka kwa Mungu katika kumwabudu kwako ili Mungu aweze kuona kwamba kuna jambo umepeleka mbele zake? Tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na leo hii tunafanya ibada hii ya uimbaji. Ni kumwabudu Mungu kwa njia hiyo ya uimbaji. Na njia hiyo hiyo ya uimbaji ni njia ya kuinjirisha watu wapate kumjua Mungu. Soma Zaburi ya 96 kuanzia aya ya kwanza. Zaburi ya 96 kuanzia aya ya kwanza, tuone ni jinsi gani sisi tunaomwimbia Mungu, kumbe tunapomwimbia Mungu pia tunalitangaza jina lake. Zaburi ya 96 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 5. Neno la Mungu linasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa na kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika kumwimbia Mungu tunatangaza utukufu wake, tunawahubiria watu ili wapate kumjua Mungu, wapate kuwa na hofu juu ya Mungu. Je, ndivyo tufanyavyo? Ama tunaabudu kwa njia hii ya uimbaji kwa sababu tumevutiwa tu na mhemko wa uimbaji? Mungu atusaidie tukaone kwamba sisi ni watendakazi katika shamba la Bwana. Kwa kipawa hicho ulichopewa cha uimbaji, kwa kipawa hicho ulichopewa cha kuwa mzee wa kanisa, kwa kipawa hicho ulichopewa cha kuwa mwalimu, wewe ni mtendakazi. Tenda kazi yako, mwabudu Mungu katika roho na kweli, ili yale unayokusudia yakaweze kutimirika, hasa kusudi hili la kuwafanya watu wamjue Mungu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.